بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika silsila ya sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea kuzungumzia vita vya Badr vinavyojulikana kama Ghazwatu Badr al-Kubra. Na jana tuifikia katika kueleza tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kushauriana na masahaba wake na kutaka kusikia kwa wao ule utayari wao wa kuweza kupambana na Makuraishi, na tukaeleza namna Muhajirun walivyochangia katika maneno waliyompa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumpa moyo kusonga mbele katika lile jambo, wao wakiwa pamoja na yeye. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haja yake ilikuwa asikie maneno ya Ansar. Pale akasimama Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu wa ardha, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kana kwamba kwa kuuliza kwako ushauri watukusudia sisi Ansar tukwambie. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ndiyo, nishasikia kutoka kwa Muhajirun, nataka kusikia kutoka kwenu nyinyi Ansar, mwasemaje? Mko tayari katika hivi vita tupambane na hao watu? Saad akazungumza maneno mazuri sana, maneno aliyomtia moyo sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikurudia kwa haraka, Saad alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa niaba ya Ansar, qala faqad amanna bika wa saddaqnaka wa shahidna anna ma ji'ta bihi huwa alhaq, tumekuamini sisi ya Rasulullah, tukakusadikisha, tukashuhudia kuwa yale uliyokuja nayo ni haki. Wa'atainaka ala dhalika uhudana wa mawathiqana, na juu ya hayo tukakupa ahadi yetu ya kuwa sisi tutakuhami na tutakunusuru na kusimama na wewe. Ala sam'i wat ta'a, tukakuahidi kuwa tutakusikiliza na kadhalika tutakutii. Famdhi ya Rasul Allah lima aradta fanahnu ma'aka, endelea ya Rasulullah kwa kile ulichokitaka kukifanya, sisi tuko pamoja na wewe. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi law ista'radta bina hadha albahr fakhudtahu lakhudnahu ma'aka, hii bahari hii lau kama utatuambia sisi tuingie ndani yake, nyuma yako tuko tayari. Ma takhallafa minna rajulun wahidun, na haya maneno nakwambia hata bakia nyuma katika sisi hata mtu mmoja. Wama nakrahu an talqa bina aduwana ghadan, wala usione kuwa sisi twachukia wewe ukutane na adui yetu kesho. Inna la suburun fil harbi, sisi Ansar ni watu ambao tuna subra sana katika vita. Suduqun fil liqa, tena wa kweli, Tunapopambana katika vita. Na hili analolisema Saad ibn Muadh ni kweli, kwa sababu yataka tufahamu kuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutumilizwa, Aus na Khazraj zaidi ya karne mbili walikuwa wakipigana daima, na Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina daima walikuwa wakitia fitna baina yao, wakawa wauana sana. Sasa jambo laitwa vita kwa watu wa Madina lilikuwa ni jambo la kawaida, kwa sababu daima walikuwa wakipigana Aus na Khazraj. Na Allah subhanahu wa ta'ala hii neema akawakumbusha, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwana. Kwa Aus na Khazraj walikuwa daima katika vita. Sasa tajruba, yani experience ya vita walikuwa wanayo zaidi watu wa Madina kuliko watu wa Makka. Watu wa Makka Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema ya nini? Ya amani. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan. Na Makuraish walikuwa wakienda mahali popote katika nchi za Waarabu wakijulikana ni Makuraish, walikuwa wakiheshimiwa sana, kwa sababu wakichukuliwa ni watu wanaosimamia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Al-Kaaba. Kwa hiyo wakiheshimiwa kila mahali. Lakini Ansar ni watu ambao wameleleka katika vita, na Makuraish ni watu ambao wameleleka katika amani. Kwa sisi tuna subra katika vita, na kweli una subra, miaka 200 mwapigana, kila baada ya kipindi kwa zuka vita wapigana, kila baada ya miaka kadhaa vita, mpaka alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ni sababu ya kuwaunganisha, wakawa kitu kimoja, ikawa hakuna Aus wala Khazraj, wote wakaitwa nani? Al-Ansar. Kisha akamalizia na kumwambia wala'alla Allah yuriyaka minna ma taqarru bihi ainuka, na huenda Allah akakuonyesha kwetu sisi kile kitakachokufurahisha macho yako ya Rasulullah. Fasir bina ala barakatillah, twende ala barakatillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ya Saad ibn Muadh yakamfurahisha sana, yakamtia moyo. Kisha akawaambia siru ala ismillahi azza wa jalla wa abshiru, nendeni kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala na nawapeni bishara. Fa inna Allah ta'ala qad wa'adani ihda at-ta'ifatayn, Allah subhanahu wa ta'ala ameniahidi moja katika makundi haya mawili, imma ni msafara wa Abu Sufyan au hao wanaokuja kupigana sisi Badr, lakini Allah ameniahidi kuwa tanusuru. Kisha akaanza kuambia masahaba, wallahi lakaanni alana anzuru ila masari'i alqaum, kana kwamba hivi sasa naona zile sehemu watakazoangukia mmoja baada ya mwingine watakapouawa kesho. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyothibiti katika Sahih Muslim akawa awaonyesha masahaba wake sehemu moja baada ya nyingine na akitaja kwa majina. Hapa ataanguka Abu Jahal, na hapa ataanguka Utba, na hapa ataanguka fulani, na pale atakufia fulani. Hawaonyesha sehemu moja baada ya nyingine. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu arda akieleza tukio hili kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema hadha masra'u fulanin ghadan insha Allah, hapa ndio atakapoanguka fulani kesho insha Allah. Wa hadha masra'u fulanin ghadan insha Allah, hapa atakufia fulani kesho insha Allah. Umar asema fawalladhi ba'athahu bilhaq, na apa kwa yule aliyemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa haki, ma akhta'u alhudud allati hadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hawakukosea hata kidogo, hawakuangukia nje hata kidogo Na ile sehemu aliyoweka Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale alipoeleza, wanaangukia pale pale kila mmoja. Kwa hivyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kueleza maneno haya, ilikuwa vita sio siku ile, bado hawajafika Badr. Thumma irtahala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min wadi Dhifran, alikuwa pale ukizungumza maneno katika bonde linaloitwa Dhifran, hatta nazala bil'udwati ad-dunya qariban min Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wao watokea Madina na Makuraish watokea Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakashukia bonde la Badr ambalo liko karibu na Madina. Na haya ameyataja Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Anfal aliposema, idh antum bil'udwati ad-dunya, akawakumbusha kumbukeni pale mlipokuwa nyinyi kwenye ng'ambo ya karibu na lile bonde lilikuwa karibu na upande wa Madina, sababu walitokea Madina. Wahum bil'udwati alquswa, na wao walikuwa na bonde ambalo lilikuwa mbali na Madina, bimaana lilikuwa karibu na wapi? Na Makka. Kila mmoja alishukia sehemu yake. Kwa hiyo akashukia katika sehemu kama ile. Wa hunaka wa qariban min Badr قام رسول الله صلى الله عليه وسلم بعملية استكشاف مع رفيقه في الغار أبي بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. Walipofika kule Badr, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya operation ya kutaka kujua habari za Makuraish wamefikia wapi, wajue lile jeshi la Makuraish sasa hivi liko wapi. Hili jambo akalisimamia mwenyewe yeye pamoja na rafiki yake katika pango Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhahu. Yasalani an Quraish, na nataka tufahamu kwa hili jambo ni hatari sana. Anayekwenda kuulizia yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar, wao ndio waenda kufanya uchunguzi, hakutuma mtu. Fawaqafa ala shaykhin min al-arab, njiani wakamkuta mtu mzima katika Waarabu, njiani wakamkuta. Yuqalu lahu Sufyan ad-Damri. Huyu Sufyan ad-Damri ndio yule mzee waliokutana naye njiani. Fasalahu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam an Quraish wa an Muhammad wa ashabihi wama balaghahu anhum. Yeye hajui kama yule ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amuuliza, una habari gani wewe kuhusu Makuraish na Muhammad na masahaba wake? Umpata habari gani? Sababu yule akiwa habari anazo za huku atakuwa na za huku anazo. Pamoja na kuwa wakati ule ilikuwa njia za mawasiliano ni chache, lakini habari zilikuwa zikienea haraka sana, mara moja habari zaenea. Sasa huyu mzee yuko njiani, ikiwa alikutana na wale itakuwa habari zao anazo, au akasikia habari kwa mtu yoyote. Faqala sheikhu, yule bwana mtu mzima akawaambia, la ukhbirukuma hatta tukhbirani mimman antuma, siwaambii mimi habari yote mpaka mniambie nyinyi nani, mwatokea wapi, wewe na huyu mwenzako mwatokea wapi, na nyinyi nani? Kumbe azungumza na yule top commander ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na naibu wake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha akhbartana akhbarnaka, tukubaliane, ukituambia sisi habari za Muhammad na wenzake na habari za Makuraish, sisi tutakwambia sisi ni nani. Qala adhaka bidhaka, tumeahidiana. Jamaa penda nyeti huyo, hataka kujua tu, yani nikikupa hizo utanipa hizo. Ya sawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na'am, tushakubaliana, ndiyo nitakwambia mimi sisi ni nani. Qala sheikh, yule mzee akamwambia, Fa innahu balaghani anna Muhammadan wa ashabahu kharaju yawma kadha wa kadha, mimi nimepata habari kuwa Muhammad na masahaba wake siku fulani walitoka Madina. Fa in kana sadaqa alladhi akhbarani, ikiwa yule aliyeniambia habari hizo ni mkweli, fahumu alyawma bimakani kadha wa kadha, basi leo watakuwa wameshukia mahali fulani. Akataja sehemu. Fahamu kitu kimoja, alivyotaja ile sehemu lilmakani alladhi bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kweli hapo nilipokuwa nishukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakukosea kabisa. Sema, kama yule aliyenipa habari ni mkweli, basi kulingana na zile siku walizosafiri leo watakuwa wako mahali fulani, na kweli walikuwa pale. Wabalaghani anna quraishan kharaju yawma kadha wa kadha, na pia mmepata habari Makuraish wametoka siku fulani. Fa in kana alladhi akhbarani sadaqani fahumu alyawma bimakani kadha wa kadha, ikiwa yule aliyenipa habari hizo ni mkweli, basi leo watakuwa wako mahala fulani, washafika mahala fulani. Lilmakani alladhi bihi Quraish, hakukosea, ndio pale pale waliposhukia Makuraish. Kwa Mtume sana mashapata habari Makuraish wako mahali fulani. Falamma faragha min khabari, sasa yule mzee ashamaliza habari yake, yeye ataka kujua nani hawa. Qala mimman antuma, sasa niambieni nyinyi mwatokea wapi nyinyi, nyinyi nani? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu min ma'in, sisi tutokamana na maji, lakini kama tutoka sehemu ya maji. Nahnu min ma'in, kamjibu hivyo. Thumma nsarafa anhu, kisha hapo hapo akageuza Mtume sallam na Abubakar wakaondoka, hawakumpa maneno yote zaidi yayo. Qala sheikhu mimma matokea amimma ila Iraq, kuna sehemu Iraq kuitwa matokea huko nini? Watu habari naye hawana, wenda tu. Ikiwa waweza kuwapa wao nyetizi, atawaambia na wale pia mmekutana na komanda mwenyewe akaniambia hivi na vile, akaondoka. Walharbu khud'atun, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alharbu khud'atun, vita ni kuhadaa. Na hapa hajasema uongo, kwa sababu asli ya kila mmoja nini? Wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma, watu wote asli yao kama na maji, kila kiumbe kimeumbwa hivyo. Thumma raja'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila ashabihi, Mtume sallam akarudi mpaka kwa masahaba wake, habari kamili anazo, ajua Makuraish sasa hivi wako mahali fulani. Wa fi masai dhalika al-yawm, ilipofika jioni siku hiyo, ba'atha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Talib wa Zubair ibn al-Awwam wa Sa'd ibn Abi Waqqas fi nafar min as-sahabati ila ma'i Badr yaltamisuna khabara Quraish. Akawatuma hawa masahaba watatu, Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn al-Awwam na Sa'd ibn Abi Waqqas, pamoja na wengine katika masahaba, waende wakajulie habari kule Badr za Makuraish, katika sehemu ambapo kulikuwa na visima pale. Fawajadu rawaya Quraish, wakawapata ngamia wa Makuraish pale, wale wanaobeba maji, wajaza maji. Kuna watu wajaza maji pale, wale ngamia wanaobeba maji. Wafihim ghulamun libani al-Hajjaj, kulikuwa na kijana mmoja katika watumwa wa kabila la Bani al-Hajjaj. Wakamchukua yule kijana, wakamshika. Faatau bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wakaja naye mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaimun yusalli, na Mtume sallam alikuwa amesimama yuwaswali. Kwa hivyo wasubiri amalize kuswali, lakini asikia Mtume sallam yale maswali anaulizwa yule kijana. Fasala ashabu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ghulam bani al-Hajjaj an qafilati Abi Sufyan wa ashabihi, wakawa muuliza masahaba Mtume sallam wamuuliza, hebu tupe habari kuhusu msafara wa Abu Sufyan, umefika wapi, ulikwenda vipi? Faqala, yule kijana akamwambia, amma Abu Sufyan falaysa li bihi ilmun, Abu Sufyan mimi sina habari zake, sijui amekwenda vipi, yuko wapi, mimi sijui. Walakin hadhihi quraishun, lakini hawa maquraish, mimi nimetumwa na maquraish nije kuteka maji. Wa Abu Jahl wa Umayyah ibn Khalaf qad jaat, maquraish hawa washakuja, ndani yao yuko Umayya ibn Khalaf, yuko Abu Jahl, wote hao wamekuja. Akisema hivyo fayadribunahu, masahaba walikuwa wakimtandika, waona yafanya nini? Asema uongo, wakawa wamtandika, sema ukweli. Faidha dharabuhu, wakimpiga yule kijana, qala na'am hadha Abu Sufyan, yabadilisha story sasa, sema Abu Sufyan yuaja, sababu apigwa sasa ataka aachwe. Na huu ni uslubu wanaotumia wale wanaotaka kutoa habari. Wakati mwingine unaweza kutumia uslubu wapigwa mpaka useme. Hasa wakati mwingine unaona, ah, mbona nipige na mimi sijui, kiukweli mimi sijui. Ha, basi najua. Yuko wapi? Yuko pale uchochoroni pale. Ukipita hivi utamuona pale. Nini? Angalau apumue, manake apigwa. Sasa walivyokuwa wakimpiga waambia, ehe, Abu Sufyan ninazo habari zake. Kumbe hajui chochote kuhusu Abu Sufyan. Yeye amekuja na Makuraish. Faidha tarakuhu fasaluhu an Abi Sufyan, wakiwacha kumpiga wakimuuliza kuhusu Abu Sufyan, hatuambie habari za Abu Sufyan. Faqala mali bi Abi Sufyan min ilmin, mimi nawaambia sijui chochote kuhusu Abu Sufyan, sijui. Mkinipiga nasema, lakini sijui. Walakin hadhihi Quraish qad jaat, mimi nawaambia waliokuja ni hawa Makuraish. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, Mtume sallallahu alaihi yuendelea na swala yake. Faqala sallallahu alaihi wasallam baada an faragha min salatihi, Mtume sallallahu alaihi alipomaliza kuswali akawaambia masahaba, innakum latadribunahu idha sadaqakum, nyinyi mwampiga huyu akiwaambia ukweli, watadaunahu idha kadhabakum, na akiwasema uongo nyinyi ndio mumwacha. Pale mwanzo pale awaambie ni ukweli, nyinyi mkimpiga awaambie uongo. Sasa wewe umpiga mtu kwa ajili aseme uongo, alivyowaambia ndio kweli. Na kuna riwaya nyingine katika Musnad Imam Ahmad bisanadin sahih an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala fawajadna fiha ay inda Badr rajulain minhum. Katika riwaya nyingine kuwa walipata watu wawili, rajulan min Quraish wa maulan li'Uqbah ibn Abi Mu'ayt. Mmoja alikuwa ni Mquraish na wa pili alikuwa ni mtumwa aliyeachiliwa huru wa huyo Uqba ibn Abi Mu'ayt, ashqa alqaum, mtu muovu sana. Kuna mtumwa wao waliomwachilia huru alikuwa pale. Fa amma alqurashi fanfalata, yule mquraishi yule aliweza kuwaponyoka akakimbia. Wa amma maula Uqbata fa akhadhnahu, ama yule mtumwa sisi tukamchukua. Faja'alna naqulu lahu kamil qaum, ikawa tumuuliza idadi ya wale mlokuja nao ni wangapi? Nyinyi mmekuja na watu hapa Makuraish wako wangapi? Fayaqulu hum wallahi kathirun adaduhum, yule bwana sema wallahi wako wengi, shadidun ba'sum, tena wakali kwa vita, ati watisha wengi alafu wakali kwa vita. Faja'ala almuslimuna idha qala dhalika darabuhu, akisema hivyo jamaa wampiga. Sema idadi yao ni ngapi? Wako wengi tena wako vizuri wale, apigwa. Sema idadi, sisi tumekuuliza idadi. Hatta intahau bihi ila nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakampeleka mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam kamil qaum, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule kijana, wako wangapi? Kuhusu nani? Makuraish. Amuuliza ni wangapi idadi yao? Qala hum wallahi kathirun adaduhum shadidun ba'suhum, idadi yao nyingi na ni watu wakali kwa vita wale ninakuja nao pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya bidii ataje idadi, lakini yule kijana hataki kutaja idadi. Akatumia uslubu mwingine, akamuuliza hivi, kam yanharuna min aljuzur, Wewe uko pale, wewe katika wale watumwa wao, kwa siku wachinja ngamia wangapi wale? Qala ashran kulla yawmin. Hii waropokwa si wataka kusifa sifa, si wako wengi wengi, kila siku sisi tuwachinja ngamia 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia masahaba, qala alqaumu alfun, jamaa wako karibu 1000. Kullu jazurin limi'atin wa tabi'iha, kila ngamia mmoja ataliwa na watu 100, takriban watu 100 na ziada hivi, lakini idadi yao wako kama 1000 hivi. Na kweli idadi yao ilikuwa yakaribia 1000 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kwa idadi ya ngamia tu, ule uzoefu aliokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam akajua idadi yao ni ngapi. Kwa ngamia mmoja wala watu 100 hivi. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lirrajulain, kisha Mtume sallam akawaambia wale wawili, sema walikuwa wawili, naam, ghulamu bani al-Hajjaj wa maula Uqba ibn Abi Mu'ayth, wote wawili walikuwa wamekamatwa. Akawaambia faman fihim min ashrafi Quraish, nani katika waliokuja katika wale watu watukufu waheshimiwa Makuraish wako katika hili jeshi? Qala, wakaanza kutaja listi, Utba ibn Rabi'a wa Shayba ibn Rabi'a, hawa ni ndugu, wa Abu al-Bakhtari ibn Hisham wa Hakim ibn Hizam wa Nawfal ibn Khuwailid wal Harith ibn Amir ibn Nawfal wa Tu'aymah ibn Adi والنضر بن الحارث وزمعة بن الأسود وأبو جهل بن هشام وأمية بن خلف. Kisha wakamtajia Suhail ibn Amr, Amr ibn Wud, wale mashujaa na wale wakubwa wa Makuraish wale. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم على أصحابه فقال، Mtume صلى الله عليه وسلم akawaangalia masahaba wake akawaambia, hadhihi Makka, leo tumeletewa Makka hapa mbele yetu, tukiwamaliza hawa kwisha. Hawa ndio walikuwa wakubwa wao, sio wote wale wao, wengine walisilimu katika baadaye kama Suhail ibn Amr, Hakim ibn Hizam. Nyote muona hadith an Hakim ibn Hizam radhiyallahu anhu, baadaye alisilimu. Lakini niambia Makka hii alqat ilaykum afladha akbadiha, Makka imewaletea watoto wao wote mbele yenu, hawa hapa. Kwa hivyo hawa kesho tumalizane nao. Na kweli, yani katika watu ambao walikuwa wakizuia sana Uislamu usiweze kupata nguvu ndani ya Makka ilikuwa ni hawa. Hawa ndio wajulikana kama Sanadidu Quraish, ndio wakubwa wa Makuraish hao. Habari alipozipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa sasa nkujiandaa kwa ajili ya vita. Na subhanallah, vita vya Badr aliyekuwa akivipeleka kuanzia hatua ya kwanza kwenda ya pili na ya tatu mpaka kufikia vile vita ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu alileta kila sababu ili awakutanishe Makuraish na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili amnusuru mtume wake juu ya Makuraish. Nyie angalieni kuanzia mwanzo vile vilivyokuwa vyaenda. Kukitokea sababu yoyote ya kuzuia, yaondoka, waja. Kila ikitokea sababu yaondoka. Sasa ishafikia kuwa jeshi hili limefika na jeshi hili limefika. Walipokuwa pale Badr, katika ule usiku wa kuamkia siku ya vita, nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'idan 'anil ma. Mtume sallam mwanzo alishukia mbali na vile visima vya Badr. Fa asaba almuslimina 'atashun shadid, Waislamu wakapatwa na kiu sana. Fa asabahum dha'fun shadid, pia wakapatwa na udhaifu. Mtu akiwa na kiu hawadhaifu. Fa anzala Allah ta'ala tilka al-lailati alayhim mataran, Allah subhanahu wa ta'ala usiku ule akawateremshia mvua. Wakana mataran khafifan, ikawa ni mvua kiasi.
Ya kuwatosheleza wao kunywa maji, kuoga, yale maji wanayohitajia. Fataharahum bihi fashariba almuslimuna watatahharu, Waislamu wakanwa katika yale maji wakajitahirisha. Wa adhhaba anhum rijsa ash-shaytan, ule uchafu wa shaytani ukawaondokea. Wa kana alwadi dahsan, na ilikuwa lile bonde la Badr mchanga wake ule ni mlaini, mtu akikanyaga mguu wake uingia chini. Waweza kutasawar katika jangwa huko kwenye vita wapigana na upanga, kisha miguu kila ukikimbia wafanya nini? Wazama, itakuwa tabu, wachoka. Allah akateremsha mvua. Falamma asabahu alma labbada al-ard tahta al-aqdam fathabutat al-aqdam. Allah akaiteremsha mvua upande wao, ile ardhi ikawa na nguvu sasa, ikashikana, ikawa miguu yao haizami chini. Angalia anavyowaandalia. Wanazala al-mataru shadidan ala al-mushrikin, na upande wa pili kwa washirikina ile mvua ikawa nyingi, huku hafifu huku nyingi. Fakana balaan wa niqmatan alayhim mana'ahum min at-taqaddum, ikawa ni mtihani kwa wao, hawakuweza kusonga mbele, ile mvua ikawaudhi. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha masahaba Mtume salama hii neema katika suratul Anfal, sababu suratul Anfal imetaja sana tukio la Badr. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba 'ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita 'ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Ili tukio akaeleza. So masahaba baada ya kuteremshiwa ile mvua wakanwa katika yale maji wakajitahirisha, ardhi ikawa na nguvu chini yao, kisha wakapata usingizi mzuri sana usiku ule, kwa wamechoka. Hebu fikiria mwanajeshi wajua kesho enda kupigana talala, na usingizi kweli utakuja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema idh yughashikum an-nu'asa amanatan minhu, wakalala tena kwa amani kabisa, vizuri kabisa, wakapumzika. Angalia vile anavyoandaa, yani hata wakiingia katika vita waingie wakiwa fresh kabisa na nguvu zao, wakiwa wamechangamka. Kwa hivyo ukiangalia makini hivi vita vyote vinavyotembea vyatembea kama anavyotaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Awavuta tu Makuraish waje pale ili amnusuru mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo, thumma taharraka ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bijaishihi nahwa ma'i Badr. Siku ya pili ambayo ndiyo vita, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasonga mbele na jeshi lake mpaka ile sehemu iliyo na visima vya Badr kwenye maji pale, liyasbiqa almushrikina ilayhi, ili awatangulie washirikina kabla hawajafika katika sehemu ile. Wayahula bainahum wa baina alistila'i alayhi, ili awe ni kizuizi wasiweze kutawala vile visima vya maji. Fanazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu ala afdali bi'rin min abari Badrin. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake wakashukia katika kisima kibora kabisa katika visima vya Badr kilichokuwa na maji vizuri kabisa. روى الإمام أحمد في مسنده بسند صحيح عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: سار رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى بدر وبدر بئر فسبقنا المشركين إليها. Kwa hiyo kulikuwa na kisima pale Badr, Mtume صلى الله عليه وسلم na masahaba wake wakawatangulia Makuraishi. Kwa hivyo kama hapa kwa mfano katikati kuna kisima, kwa wakasonga mbele ya kile kisima ili wawe katikati ya Makuraish na kisima. Kwa hata wakitaka maji mpaka wapitie kwa nani? Wapitie kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, na hawezi. Kwa hivyo kama kiu pia kitawaua, wafile mbali na kiu kule, hawezi kupata maji. Hapa ndipo aliposhukia Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kuna kisa mashuhuri sana kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhukia Badr, vile visima vilikuwa mbele yake, yeye alikuwa nyuma ya visima.
Akaja sahaba al-Hubab ibn al-Mundhir radhiyallahu anhu akamwambia, ya Rasulullah, hii sehemu ulioshukia hapa ni vitimbi vya vita na fikra ya vita au ni kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani je, Allah ndio amekuambia ushukie hapa ama ni vita na vitimbi vyake? Qala bal huwa ar-ra'y wal-harb wal-makida, ni rai tu yangu mimi naonelea tushukie hapa, na ni vita hivi ndio vitimbi vya vita na vianza. Akaambiwa na huyu sahaba, ya Rasulullah, fa inna hadha laysa bimanzili, kama ni hapa si sawa, hapa tuliposhukia hapa sipo. Fanhad bin nas hatta ta'ti adna ma'in min alqawm, mimi naomba uliambie jeshi lisonge mbele mpaka ufinike visima vyote, twende mbele ya visima kule, tushukie pale, kisha tuteke maji yetu, kisha tufunike vile visima, wasiweze wale mabwana kunywa maji. Faqala laqad asharta birra'i, Mtume sallam akamwambia rai yako ni nzuri sana, ndio akaenda pale. Lakini hii riwaya hii haikuthibiti, ni dhaifu. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo ye mwenyewe aliwashukisha katika sehemu ile bila ya kuambiwa na mtu. Na hii ni kuonyesha tajruba na ufahamu mkubwa aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam wa mambo ya vita. Alikuwa akiona mbali sana, na hili mtakuja kuona inshallah katika vita mbalimbali alivyopigana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna alivyokuwa akipanga. Yatosheleza hivi vita vya Badr kama tutakavyoeleza insha Allah taala. Washafika Badr, visima ndio hivyo. Sasa hapa ndio kujiandaa kwa ajili ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko pale na masahaba wake, ndio yuanza kueleza maamrisho kama komanda wa jeshi wajipange namna gani kwa ajili ya kupambana na Makureishi. Kuanzia hapo insha Allah taala tutakuja kueleza katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.